Umetukuka, e Mungu, upendo wako hauna kipimo. Umetukuka, e Mungu, upendo wako ni wa milele.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni kukaribisha sana katika wasaa huu wa kutafakari habari ya ufalme wa Mungu kupitia neno lake la uzima ambalo anatufungulia siri mbalimbali zinazotusaidia kuweza kujua lile tunalopaswa kulijua katika ufalme wake. Na tuanze basi kipindi hiki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tukimshukuru Mungu kwa neema yake, tukimwadhimisha Mungu kwa upendo wake na rehema zake zilizokuu ambazo anajifunua kwetu kila kukicha. Basi neema ya Mungu endelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea na kipindi hiki, tukauone mkono wa Mungu na nguvu za Mungu zikijidhihirisha kupitia neno lake. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo tunaenda kuzungumza alama au ishara nyingine ambayo ukiona kwenye ndoto ujue pia kwamba kuna ujumbe nyuma yake. Sasa alama hii au ishara hii ni kuota umerudi shule ukisoma ambayo ulikuwa umesoma zamani, na ndoto ya namna hii inaweza ikawa na maana kadhaa. Sasa pengine unaweza ukawa ni jambo jipya hujawahi kuota. Kama hujawahi kuota ndoto ya namna hii isikusumbue, lakini wako watu ambao wamewahi kuota ndoto za namna hii, amerudi shule alikosoma zamani akiwa ana maana, ikiwa ina maana kubwa sana ya kuonyesha ujumbe fulani. Sasa kabla sijaendelea, naomba tusome katika Ayubu mlango 33 mstari wa 14 mpaka 15. Ayubu 33 14 15, maandiko yanasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Neno hili ambalo Ayubu analizungumza, moja, anataka tuonyeshe ya kwamba Mungu ananena na sisi mara nyingi sana. Na niliwaambia mahali fulani watu nikasema, Mungu anaongea sana na sisi kuliko hata marafiki tunaodhani wako karibu na sisi. Mungu anaongea na sisi kwa njia mbalimbali, lakini moja ya njia ambayo anazungumza nasi ni kwa njia ya ndoto. Lakini jambo la pili Ayubu anataka tulione ni kwamba ndoto zinatokea wakati mtu ameshalala. Hili tulishalizungumza, lakini nalisisitiza na kulikumbusha tu. Tunaonyesha hapa ambapo anasema katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Nataka kuonyesha kwamba hata tukiwa tumelala, Mungu anasema nasi, hata tukiwa hatujielewi, kwa sababu Mungu anapenda kusema nasi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kama tukiwa macho tunaongea ya kwetu mambo mengi, unaweza ukaelewa jinsi ambavyo katikati ya sisi kuongea na watu wengine, Mungu na yeye anataka tumsikilize, anataka kuongea na sisi. Kwa hiyo unaweza ukaona kama vile ni jambo la kawaida sana, lakini sio la kawaida kwa sababu pengine sisi tumeliona ni la kawaida, lakini sio la kawaida kwa sababu Mungu anapotoa ujumbe kutoka kwake ana makusudi makubwa na wewe kuliko hata bosi wako, kuliko hata mzazi wako. Kuna jambo ambalo hata ndugu yako, mke wako, mume wako hajui, lakini Mungu anajua, na ndio maana anakuletea kwenye ndoto. Kwa hiyo usipuuze unapooteshwa ndoto, wala usichukulie kawaida. Ndio maana mwalimu mmoja aliwahi kufundisha akasema, hata unapoota ndoto iandike, kwa sababu ule ni ujumbe special wa Mungu. Unaweza kushangaa unapuzia, kumbe ni ujumbe wa nchi yako. Unapuzia, kumbe ni ujumbe kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo jifunze kuandika. Andika, tafuta mtu ambaye anaweza kusaidia kuomba pamoja na kuweza kujua tafsiri ya ndoto. Lakini Ayubu anataka tu kutuonyesha kwamba God, he is speaking to us. Hata tukiwa tumelala bado anasema na sisi. Kwa unaweza ukajiona ni how important God anataka ku reach information kwetu, lakini pengine sisi hatuelewi. Mara nyingi sana tunaona kama Mungu hasemi na sisi, lakini nikuambie ndugu msikilizaji, Mungu anasema na sisi kuliko kawaida.
Na hili naomba likae kichwani mwako, kwenye ufahamu wako, kwenye moyo wako, ya kwamba God is speaking. Kuna mambo ambayo yanaweza kakutokea sasa hivi hapo ulipo, lakini unaweza kugundua kwamba yawezekana Mungu alikuotesha miezi miwili iliyopita, alikuambia. Lakini kwa sababu ni ile kwamba watu tunachukulia vitu kawaida, hatuoni umaana wa hizo message, tunaona ni kawaida, lakini any message ambayo Mungu anaileta kwako ujue ina makusudi. Sasa leo tunazungumza habari ya kuota uko shule. Maana yake nini? Inaweza ikawa na maana gani? Hii maana ninayokupa hapa nimeangalia kwenye Biblia, inawezekana Mungu akaleta ujumbe ukawa na maana nyingine, lakini kwa kukusaidia kuweza kutafsiri ndoto kwa neno la Mungu, na kutajia baadhi ya mistari hapa ili uweze kujua hakuna ndoto yoyote ambayo utaota ambayo haina tafsiri kibiblia. Ikiwa nje ya Biblia, maana yake ndoto ya uongo. Lakini ndoto zote ambazo Mungu atazileta, kipimo mojawapo ambacho anataka tukitumie kuthibitisha hizo ndoto ni neno lake. Sasa maana ambayo inaweza ikawa moja ni kiwango cha kiroho. Anataka kukuonyesha kiwango chako cha kiroho, the standard level yako ya kiroho, umefikia wapi, uko wapi, unaelekea wapi. Inaweza kuonyesha kwamba kuna masomo ya kiroho ambayo bado hujayamaliza. Kuna mafundisho ya kiroho ambayo wewe bado ni kindergarten, au kuna maeneo katika maisha yako ya kiroho ambayo yanahitaji kuimarishwa. Kwa hiyo anapokupeleka shule ya zamani ni kukuonyesha kwamba you need either training, kwa sababu ya darasa au shule ni mahali wanapoandaliwa watu ili waweze kuwa na uwezo wa kupambana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Ni mahali ambapo pia ukiona uko darasani, mahali ambapo unatakiwa kwenda level nyingine. Anakuonyesha kwamba kuna level ambayo unatakiwa kwenda, kwa sababu shule ni mahali ambapo unafundishwa, unatakiwa kuqualify. Inatafuta qualification. Kwa hiyo kama inatafuta qualification, ina maana kabisa kwamba unapoota ukiwa shule, inaweza kabisa ikawa Mungu anataka kukuonyesha kwamba unahitajika kukua. Ujue level yako, lakini upige hatua kukua, kwa sababu unahitaji maarifa. Biblia inatuambia katika Hosea 4:6 inathibitisha hili. Sasa uone, nimekuambia hakuna ndoto yote ambayo unaweza ukaota ambayo neno la Mungu alizungumza. Kama unazungumza habari ya kuota uko shule, maana yake Mungu anataka uongeze maarifa kwenye eneo. Sijui ni eneo gani, lakini kuna eneo anataka uongeze maarifa. Na yeye anataka sana maarifa. Ndio maana katika Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo anapokuletea huko shule, anataka kukuambia kiwango chako cha maarifa juu ya jambo 2, 3 na 5 kinahitaji kuongezeka au kinahitajika kuanza kujengwa. Lakini maana nyingine pia inaweza ikawa ni maandalizi. Shuleni ni maeneo ambayo tunafanyiwa maandalizi. Maandalizi ya kuwa mfanyakazi bora, maandalizi ya kuwa expert, maandalizi ya kuwa ni mtu mwenye ufahamu wa kutosha, maandalizi kwa ajili ya kupata maarifa zaidi. Kwa hiyo inawezekana kuwa ishara kwamba unahitaji kujiandaa zaidi kwa changamoto za kiroho ambazo ziko mbele yako au zinakuzunguka. Kama vile mwanafunzi anavyohitaji kujiandaa kwa mitihani, ndivyo ambavyo hata wewe unaletewa ndoto ya namna hiyo ili uweze kujiandaa kwa mitihani ya kiroho. Kwa hiyo inaweza kabisa kabisa anataka kukuonyesha kwamba kuna maandalizi fulani unatakiwa kuyafanya. Na ukioteshwa namna hiyo, jifunze kusoma neno la Mungu sana. Ukioteshwa, jifunze kusoma neno la Mungu sana. Jifunze kumsikiliza sana Roho Mtakatifu, maana ndio instructor. Jifunze kusikiliza sana sauti ya ndani, kwa sababu kuna kiwango ambacho Mungu anataka ufike, uone na usikie, lakini pia utambue na uwe na maarifa. Lazima akupitishe mahali ambapo itakuwa ni rahisi kwako kuelewa. Lakini pia jambo lingine tunaweza tukaangalia kwa hiki kipengele cha maandalizi wa Efeso 6:11. Kwa nini tunahitaji kujiandaa? Kwa nini anataka kujiandaa? Kwa sababu anatuambia vita vyetu si kati ya damu na nyama, Lakini pia tunatakiwa kuzipinga hila za shetani, 6:11 wa Efeso. Lakini pia Mithali 21 mstari ule wa 31, 21:31 anasema farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini ushindi hutoka kwa Bwana. Kwa hapa anataka kuonyesha tu kwamba swala la kuwa na maandalizi ni swala la kiroho. Kwa hiyo Mungu anakuandaa kwa ajili ya changamoto ziko mbele, kama vile ambavyo wapiganaji wanaweka farasi tayari kwa ajili ya kuingia kwenye vita, ndivyo ambavyo hata na sisi anajua changamoto tulizonazo mbele. Kwa hiyo anataka tujiandae mapema. Lakini pia jambo lingine inaweza ikawa tafsiri ya kuonyesha uhusiano na Mungu, uhusiano na Mungu, kukuonyesha uhusiano. Inaweza kuwa ni wito wa kuongeza mahusiano yako na Mungu kwa kuomba, kwa kusali zaidi, kujifunza, kutafakari maandiko na kuishi maisha matakatifu. Maana yake unatakiwa kukaa darasani. Mungu anataka kuongeza fellowship, anataka kutengeneza fellowship na wewe. Na anapotaka kutengeneza fellowship na wewe, lazima aachilie mafundisho, ataachilia elimu, ataachilia maarifa. Kwa hiyo katika hicho kipindi unapoota huko shuleni, maana yake unategemea kuwa na mwalimu hapo darasani. Kwa hiyo uwe tayari kujifunza, uwe tayari kufungua ufahamu wako kuweza kujifunza vitu vipya. Ndio maana katika Yakobo 4 mstari wa 8, Yakobo 4:8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mathayo 6:33 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo inatupa picha pia kwamba kumbe neno la Mungu linatutaka sisi tuweze kuongeza kiwango cha uhusiano wetu na Mungu. Ndio maana anasema utafuteni kwanza, mkaribieni Mungu. Sasa ndoto ya namna ya kupeleka shule inawezekana kabisa ni kiwango cha uhusiano wako na Mungu kinaimarishwa. Yako mambo mengi, lakini kuona tu kwamba uko shule ina maana unaongezewa maarifa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji, mpaka kufikia hapo, ninaamini nitakuwa nimejaribu kuweka mawazo mawili matatu kwako yanayoweza yakakutafakarisha, lakini pia yanaweza yakakusaidia katika kutafakari ujumbe utakaoletwa kwako ambao uko katika ishara au alama ya ukirudishwa shule. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba shuleni ni mahali pa maandalizi, kwa ujue kabisa kwamba unapoota uko shule, uko kwenye kipindi cha maandalizi, ni kipindi kinachotaka kukuongezea ukaribu wako na Mungu, kipindi ambacho kinataka kuimarisha uhusiano wako na Mungu, kipindi ambacho kinataka kuintroduce mwalimu mkuu anaitwa Yesu Kristo au Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kipindi ambacho unatakiwa kuwa equipped kwa sababu iko vita mbele yako. Ndugu msikilizaji, ninashukuru sana. Mungu aendelee kubariki na uendelee kutafakari ujumbe huu na uendelee kuwa cemented ndani ya mioyo yetu, na zaidi ya yote tuendelee kutafakari na kutoa comments zetu. Ikiwa kuna jambo ambalo ungetamani kulisema, usiache kucomment, usiache kushare ujumbe huu, usiache pia kuombea ibada hii. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Pokea sifa zote na adhama mbele zako kwa utumishi huu ambao Mungu umetupa. Naomba endelea kutubariki, endelea kutuneemesha, endelea kutushika. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Basi Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazia nuru za uso wake na kufadhili, kuinulia uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Mikono yako inafanya miujiza mingi, ulinzi wako kwetu ni wa ajabu. Mikono yako inafanya miujiza, ulinzi wako kwetu Yawe ni wa ajabu. Ndio maana unaitwa Mungu we. Ni wa ajabu. Leo na tujue ni wa ajabu. Ndio maana anaitwa Emmanuel.
Waseme.